Kwamba huku ulimwengu unapoadhimisha mwezi wa saratani ya mlango wa kizazi, wauguzi kutoka kaunti ya Nyamira wameandaa hafla ya uhamasisho na kuwapima wakazi wa kaunti hiyo bila malipo katika hospitali zote za umma. Kati ya wanawake 1045 ambao wamepimwa katika kaunti hiyo mwezi huu, 24 kati yao wamepatikana na ugonjwa huo na kuanza matibabu. Maafisa wa afya katika kaunti hiyo wameshauri wenyeji kujitokeza kupima ili kuanza matibabu iwapo watapatikana na saratani ili kupunguza gharama ya matibabu hapo baadaye.
We have a screening going on. Watu wetu wa mama wanascreeniwa sana sana, cervical cancer ni ya wamama. Pia kuna wale watoto wadogo ambao wako 10 and 15 years old. We give them HPV vaccines, and those vaccines are all over within our facilities in Nyamira. So jambo la muhimu ni kwamba watu wetu wanafaa kujua ni kwamba cancer inakuwa very expensive saa ile mtu hajajua mapema kwamba ako nayo. Akijulikana amekuwa nayo mapema, matibabu yake inakuwa rahisi.
Wale ambao wanapatikana na magonjwa ni kwamba wanapata chemotherapy and radiotherapy ndio ziko mbali, na hizo ndio tunaomba kwamba as a county we are trying to look if it can be able to work as a rec region so that it can be able, because they are a bit expensive to set up, but so that it can be able to have treatment of chemo and radio around here.
Kwa wazazi wote wa kaunti wa Nyamira, na wahimiza tafadhali wachukue wasichana wao miaka 10 hadi 14 wapate chanjo ya HPV ili hapo mbeleni wasije wakuwa na hii shida ya kansa. Nchi zingine ambazo zimeenea kwa maneno ya prevention ku vaccinate wasichana, kansa imepunguka.
Mimi niko sawa, sina shida yoyote. Sasa mahali nimefikia tu ni kwenda after one year, naenda yani check up tu, naenda follow up hiyo peke yake, lakini hakuna madawa natumia, niko sawa na imani ya kwamba Mungu ameniponya.
Na tukiachana na hayo, ujenzi mpya wa vituo vya maji safi katika maeneo ambayo yamekuwa yakikumbwa na uhaba